Ali Isa. Serikali imesema itaendelea kuweka juhudi kwenye maendeleo ya soka la wanawake ili kusaidia timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kuwa imara. Serikali pia imewataka makocha wenye ujuzi kuhakikisha wanawatafuta wachezaji wenye vipaji na kuwapa nafasi. Na katika mechi za ligi kuu zilizopigwa Jumamosi hii, vinara Yanga African wameonja shubiri kwa kuchapwa mabao 2-0 na Coastal Union, huku Simba ikitoka na kicheko kwa kuilaza African Sports mabao 4-0. Mwadui FC wakailaza Toto African kwa bao 1-0 na JKT Ruvu wakatoka sare tasa ya bila kufungana na Majimaji, wakati mechi ya Mtibwa ikichezwa dakika 45 na kuahirishwa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha, na Mtibwa ikiwa inaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Stand United, na mechi hiyo itapigwa Jumapili asubuhi kumalizia dakika 45 za mwisho. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Beni Mwanantala.
Ni maandalizi ya safari kurudi nyumbani baada ya kuhitimu mafunzo na sasa ni makocha kamili. Zaidi ya vijana 25 kutoka mikoa tofauti wamekutana kwenye mafunzo ya ukocha ambayo yametolewa na mkufunzi wa FIFA Sande Kayuni. Mgeni rasmi kwenye ufungaji huo, mkurugenzi msaidizi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Yasoda, anatoa wito kwa wadau kuhusu soka la wanawake.
Tuwekeze kwenye soka la vijana wa kike, tuwaendeleze, na wakufanya hivi ni makocha hawa ambao wamepata mafunzo ya awali. Watusaidie kuwekeza, watusaidie kuwafundisha wachezaji wakingali wadogo, wanawaona, wanakuwa wanaona, anafikia hatua fulani anamuona. Kwa hiyo anajengeka kwanza kiufundi, kiustadi, kinidhamu na kimwelekeo. Lakini ukimchukua mchezaji ambaye yu tayari amejiendeleza mwenyewe mahali fulani, ni wachache kama Samatta, amejiendeleza mwenyewe, amecheza huko kwenye mtaa, lakini baadaye amejimodi mwenyewe, amekuja kuwa mchezaji wa kimataifa. Ni wachache katika 100, wanaweza kuwa wawili watatu.
Mwenyekiti wa soka la wanawake Tanzania, Amina Karuma, amesema kufungwa kozi hiyo kuna wafanya viongozi kuamini Tanzania itapiga hatua kwenye soka la wanawake. Imekuwa likisuasua kutokana na kukosa udhamini, mwamko kuwa mdogo, hali ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma maendeleo ya soka hilo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.